Jumapili njema, Jumapili ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji wa Undugu TV ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kubarikiwa pamoja na kunyunyiziwa hizo baraka kabla hatujaweza hata kufika kanisani. Basi karibu tukaweze kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki, ambapo ni asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba hizo baraka utaweza kunyunyiziwa vilivyo. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Njambo. Asante ni kwa sababu ya kuendelea nami kusikia neno la Mungu siku ya leo ya Jumapili. Tutasoma neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Petro wa kwanza fungu la 5. Tutasoma mstari wa 6 na mstari wa 7. Na tuombe. Baba, tunakushukuru tena ni kwa sababu ya kutuwezesha kuiona siku hii na siku ya Jumapili ambayo ni siku njema ya kukuabudu na hata kulisifu jina lako. Ninaomba wakati huu ninaponena neno lako kwa mpendwa mtazamaji, ili Bwana ukaweze kumbariki na ukaweze kumsaidia. Wacha neno lako likaweze kumwangazia na kumtia nguvu katika hali zote. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Kama vile nilivyotangulia na kusema, waraka wa kwanza wa Petro fungu la 5 mstari wa 6 tutafika mstari wa 7. Neno la Bwana lasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mpendwa mtazamaji, leo nataka tujifunze kuhusu unyenyekevu. Nasema ya kwamba unyenyekevu hilo ni angizo la Mungu ili kila mtu awe mnyenyekevu. Unajua, unyenyekevu ni hali ile ya mtu kuwa chini ama kule ni hali tu ya kutii na kunyenyekea mikononi mwake Bwana. Tunajua ya kwamba Kristo yeye mwenyewe ndiye mfano mzuri ambaye alionyesha unyenyekevu, kwa sababu alipotii ama aliposikia jinsi Mungu baba yake alipomwambia na akanyenyekea mbele zake, na hata akafikia kiwango cha kuja kumwokoa yule mwanadamu. Hivyo alituonyesha ama anaonyesha mfano mzuri wa unyenyekevu, kama vile neno la Mungu linatuambia kwamba tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Sisi kama watu wa Mungu, Mungu ako na kusudi kwa watu wake. Kama watakuwa chini ama kama watanyenyekea, kama watakuwa chini na kule kutegea na kama kule kutaka ili yeye mwenyewe Mungu awaelekeze. Unajua, wakati mtu anapokuwa mnyenyekevu, anajikabidhi mikononi mwa yule ambaye ako juu yake ili aweze kumwelekeza. Kwa hivyo, kwa njia nyingine, unyenyekevu unaonyesha ya kwamba ukiwa mnyenyekevu unakubali kuelekezwa, unakubali kuongozwa, unakubali kuonyeshwa jinsi ya kufanya mambo. Mungu anapenda wale wananyenyekea. Na Biblia inatuambia kwamba katika wakati wake ataweza kuwainua, ataweza kuwatoa kiwango walichokuwa na walete na hata kiwango kingine. Biblia inasema hivi: nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Ili awakweze. Kukweza ni kuwainua, kuwapeleka kiwango kingine, kuwatoa mahali mulipo. Kwa maana najua ya kwamba ule unyenyekevu hata ukizingatia katika labda kazini ama katika ile hali ya kufanya kitu ya mtu, unapata kwamba mtu yule mnyenyekevu kila wakati anainuliwa, anapandishwa cheo pole pole. Kwa hivyo unyenyekevu unaonyesha kwamba nikiwa mnyenyekevu nitainuliwa. Na je, ni nani ambaye ataamuru ili nipate kuinuliwa? Ni Mungu, kwa maana ndiye anatazama ule unyenyekevu nilio nao. Mtu wa Mungu, nataka uelewe ya kwamba Kama utanyenyekea utainuliwa, kwa maana Mungu ndiye anaamuru ili watu wake wakapate kuinuliwa. Je, unasema ya kwamba unataka kutoka katika ile hali ulio? Onekana ukiwa mnyenyekevu. Onekana ukiwa mtiifu, kwa maana unyenyekevu unaenda sambamba na utiifu. Ukiwa mtiifu utakuwa mnyenyekevu na utainuliwa. Ukitazama unaona kuna watu ambao wanapenda kujiinua sana. God hate proudness. Hataki watu ambao wanajiinua. Anataka kuona watu ambao wako chini, kwa maana anajua kuinua. Ukiinuliwa na Mungu utaenda chini, lakini ukiinuliwa na wanadamu, ukijiinua wewe mwenyewe utaenda chini. Kwa maana kule kujiinua kunawezesha mtu anaanza kuwa na kiburi, anaanza kujisifu, anaanza kusema ya kwamba niko hivi na hivi. Mungu hataki hivyo. Anataka watu wake wawe wanyenyekevu. Je, unataka kupokea hiyo baraka? Kuwa mnyenyekevu ni pale kazini, kuwa mnyenyekevu wewe kama mtoto, labda kwa mzazi wako, kuwa mnyenyekevu. Unataka kupokea zile baraka, kuwa mnyenyekevu, usiwe kichwa ngumu. Kumbuka nimekuambia kwamba unyenyekevu unaenda sambamba na utiifu. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Kiburi pia ni chukizo mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa nini uwe na kiburi? Mtu wa Mungu, unataka kuinuliwa, usiwe na kiburi katika mambo yako. Fanya kila jambo na unyenyekevu. Hata ukiamua ufanye jambo, lifanye ukionyesha unyenyekevu. Usijisifu ya kwamba nimeinuliwa, nimefanywa hivi. Hapana. Onekana ukiwa wewe ni mtu wa kuinuliwa. Mungu anainua pole pole. Mungu hapandishi cheo haraka haraka, unapelekwa tu pole pole. Hatua za Mungu ni za hakika na ni za ukweli na za kudumu milele na milele. Unataka kuinuliwa? Nyenyekea chini ya mkono wake Mungu Mwenyezi ulio hodari. Mstari wa 7 wasema hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujichungulisha sana kwa mambo yenu. Ona, unaponyenyekea, Biblia inatuambia kwamba tukimtwika yeye, huyo Mungu, huyo Yesu, fadhaa zetu zote, kwa maana anajichungulisha. Wewe kama mtu wa Mungu, ona, kama Mungu anashughulika ni kwa sababu yako, mbona utake kuwa juu? Ni mambo gani ambayo unasema ya kwamba nataka yawe hivi? Unyenyekevu uonekane ndani yako. Kama unataka kuinuliwa, unyenyekevu uonekane, kwa maana kunaye Mungu ambaye anawashughulikia wale ambao ni wanyenyekevu. Unataka kuinuliwa, nyenyekea. Onekana ukiwa na unyenyekevu, kwa maana Mungu ndiye anashughulika katika mambo yetu. Kwa hivyo inaonyesha kwamba sitatabika kama mtu wake, sitakuwa na mambo ya kujishughulisha juu ya maisha yangu. Hapana, kunaye ambaye ananishughulikia na mimi napasa kuwa mnyenyekevu. Hivyo tu ndivyo Mungu anavyotaka nikuwe, hivyo ndivyo tu Mungu anavyohitaji ili ukaweze kuwa kama mtu wa Mungu. Unataka kupokea baraka? Unataka kuona Mungu amekubariki? Unataka kuona ile shughuli ya Mungu ikiwa imekufikia kwa jambo inafaa? Nyenyekea. Onekana uko umenyenyekea. Hata kwa bosi yako kazini, nyenyekea. Hata kwa mkubwa wako nyenyekea. Hata kwa mwalimu wako pale shuleni kama mwanafunzi pia nyenyekea. Hata kanisani kwa mchungaji kuwa mnyenyekevu, usijiinue. Hata kama labda umepewa kipawa kizuri sana, usijiinue. Nyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, na ataenda kukushughulikia, na ataenda kukuinua na kukuleta katika kiwango kingine. Mpendwa mtazamaji, mtu wa Mungu, unauliza ya kwamba na itakuwaje? Itakuwa hivyo hivyo kama utanyenyekea. Na kukumbusha, unyenyekevu kwa Mkristo unafaa. Usimruhusu shetani akuharibie sifa zako mbele zake Mungu. Kwa maana kama Mungu atakukubali, ataweza kukuinua. Je, unataka kuinuliwa? Je, unataka kuwa na maisha mazuri? Je, unataka kuwa na amani moyoni? Je, unataka kuwa na mambo yako ukiona yakiendelea vizuri? Kuna haja yako kama mtu wa Mungu ili ukaweze kunyenyekea mikononi mwake Mungu. Mungu ni yeye aliye juu. Unaona kuna wale waliojiinua, Mfano wa akina Kora na wengine katika Biblia walijiinua na Mungu aliwamaliza wote. Kwa nini wewe uharibiwe kwa sababu ya kujiinua? Nyenyekea mikononi mwa Mungu, na kiwango ambacho unataka cha maisha utafika ukiwa na unyenyekevu. Hata kwa wake wale ambao wameolewa, kuwa na unyenyekevu. Kwa mume wako kuwa na unyenyekevu, na utaona mambo yako yakiwa mazuri. Bwana akubariki sana, Bwana akuinue na azidi kukubariki katika mambo yote. Bwana alibariki neno lake na akubariki pia nawe. Amina. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu mara tena ni kwa sababu ya kunena nasi asubuhi ya leo, hasa kuhusu unyenyekevu. Neno limetukumbusha ya kwamba kama tutanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, Bwana utatuinua. Bwana ambaye unajitwika fadhaa zetu, unatushughulikia, tunakupa mahitaji yetu ili Bwana ukaweze kutuinua. Tutakubali kuwa chini ili wewe ukapate kuinuliwa. Na hakika Bwana tunajua kwamba tutapokea zawadi na hata mema katika maisha yetu. Tusaidie katika mambo yote. Saidia hata mtazamaji na muwezeshe katika mambo yote ambayo anahisi ya kwamba Bwana anahitaji kuinuliwa nawe. Bwana akiwa na unyenyekevu, zidi kumuinua na jina lako likapate kuinuliwa. Baraka zako na neema yako Bwana ikaweze kuwa juu ya kila mmoja wetu na juu ya mtazamaji mpendwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amina. Bwana akubariki na kuonekanie na kutaka ibada njema na uendelee vyema katika Kristo. Asante sana.
Mtazamaji wangu asubuhi ya leo, kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo juu ya unyenyekevu. Kuna pambio ambalo nimeweza kuikumbuka asubuhi ya leo. Tulikuwa tunaimba tukisema ya kwamba nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Najua wengi wetu wanaijua. Kama uliweza kupitia Sunday school, ninajua ya kwamba hiyo pambio unaijua, hiyo chorus unaijua vizuri sana. Tunyenyekee mbele zake Mwenyezi Mungu. Tukinyenyekea ataweza kutuinua. Yesu Kristo mwenyewe aliweza kuonyesha mfano mzuri wa unyenyekevu. Endelea na kunyenyekea, naye Mwenyezi Mungu ataweza kukuinua, ataweza kukutoa kutoka hatua moja kuenda ile ingine, maana umeweza kunyenyekea mbele zake. Usije ukapatwa na roho ya kiburi. Ondoa kiburi kabisa. Ukiweza kuondoa kiburi, utaweza kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Hata kama uko na nini, usije ukaonyesha hata majirani zako, marafiki zako kiburi. Uweze kuwa hata kuongea na watu ni kama ni shida. Unaangalia watu hivi unasema ya kwamba hawa sio klasi yangu. Hawa nitaongea na wao wakiwa ni nini mbele zangu. Kuna Mungu. Mtazamaji wangu, usipatwe na roho ya kiburi. Kumbuka ya kwamba hata kama ni baraka uko nayo na uko na mali, ni Mwenyezi Mungu aliweza kukupea hiyo mali. Angalia vizuri sana vile ambavyo unaona wale wengine, vile ambavyo unabeba wale wengine. Roho ya kiburi epukana nayo kabisa. Omba kabisa isije ikakupata, lakini uendelee na roho ya unyenyekevu. Nyenyekea naye Mungu ataweza kukuinua, ataweza kuendelea na kukuongezea pia. Ninakutakia siku ya baraka ambapo ninajua ya kwamba wengi wetu tunaendelea na kujiandaa ni kwa sababu ya kuenda katika nyumba za kuabudia Mwenyezi Mungu, ambapo ukiendelea na kujiandaa Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja nawe. Ukifika hata kanisani, Mungu akaweze kuwaonea mema yake, akaweze kuwabariki. Muwe na ibada njema, na pia mkumbuke kuwaombea hata na wengine, na mkumbuke hilo fundisho ya kwamba tunafaa kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Barikiwa na Mungu akaweze kukutangulia katika kila njia. Shalom.